Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
MC wa shughuli hiyo, rafiki yangu Ephraim Kibonde. Wakakutana, mipango ikafanyika, Kibonde akaanza kazi CTN. Na hivyo ndivyo jinsi ambavyo aliingia kwenye vyombo vya habari. Kabla ya hapo alikuwa anaonyesha umahiri wake kwenye michezo kwa kucheza, lakini pia kwenye shughuli mbalimbali kwa MC. Akiwa CTN, jina lake Ephraim Kibonde lilikuwa kwa haraka sana kwa sababu ya umahiri alionao. Nakumbuka maneno ya aliyekuwa mfanyakazi mwenzie ndugu Salim Kikeke ambaye sasa anafanya kazi BBC. Nilimsikia akisema kwamba Kibonde ni mtu ambaye haogopi kabisa kujaribu kitu kipya. Miaka ya 99 kulianzishwa kituo kinaitwa Clouds FM, na Kibonde katika ujeuri wake wa kutaka kuthubutu kuanzisha kitu kipya alimpigia aliyekuwa general manager wa Clouds FM wakati ule, kaka yetu Ruge Mutahaba. Mwenyezi Mungu amrehemu, tumemlaza wiki moja hivi iliyopita. Kibonde alimwambia Ruge, tuna idea yetu ya kutaka kufanya kipindi cha michezo. Ruge akapenda jambo hilo na akamwambia Kibonde, njoo moja kwa moja ofisini kwetu, jengo la Kitega Uchumi, ambapo Clouds ndio ilikuwa na ofisi pamoja na studio zake. Kurasa za Kibonde kama tunavyoziita kurasa za Kibz zilipata umaarufu zaidi pale alipoanzisha kipindi chake cha michezo na burudani. Kipindi hicho ilikuwa ni cha dakika 30 tu, lakini kilikuwa kina kasi, kina mbwembwe na kina umahiri wa kila kitu. Watu walikipenda sana kiasi kwamba ukisugua sikio kidogo tu kila kitu kimekupita. Alifanya kazi pale akiwa na wenzie Juma Pinto pamoja na Dr. Liki na baadaye akajiunga George Njogopa. Kipindi cha michezo na burudani baadaye kilikuwa na sasa ndio hiki kinaitwa Sports Extra. Vijana wengi mahiri wamepita katika kipindi hicho ambacho Kibonde alianza nacho, wakiwepo kina Shaffih Dauda, kina Alex Lwambano, kina Mbwiga Mbwibuke, kina Jeff Lea, kina Tupa Tupa, wengi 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 ambao wanaonyesha vipaji vyao mpaka hivi sasa. Kurasa za Kibz baadaye zilizidi kushine zaidi kama dhahabu pale palipoanzishwa historia mpya Clouds FM kilipoanza kipindi cha Jahazi. Nami nilikuwa ni moja kati ya watu ambao nilipewa nafasi ya kuanzisha kipindi hicho na nikaanza kufanya kipindi hicho na rafiki yangu Ephraim Kibonde. Nilipoanzisha Jahazi nilimwomba sana Kibonde kwamba anipe nafasi na mimi niweze kufanya naye kazi, na alikubali, na aliingia kwenye Jahazi akiwa na kipengele cha michezo, watu walikipenda sana. Kutokana na utamu ulivyokolea, nikajaribu kumbembeleza zaidi kwamba kama angeweza akaacha kila kitu anachofanya Clouds na akaungana nami kwenye Jahazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu watu wanapenda anachofanya, naye Kibonde alikubali. Na ndipo hapo combination ya Captain Gardner Jebash na Ephraim Kibonde Kibonde ilipoanzia. Kipindi cha Jahazi walipita watu wengi akiwemo PJ Likuda, Asma Makau, Regina Malekwa, Dakota Davida, Wasiwasi Mwabulambo ambaye tumemsikia akizungumza maswaibu yake, pamoja na kina Mohamed Maulanga na wengine wengi. Wote tulipita tukapata break yetu ya kufanya mambo mengine, lakini Kibonde alibakia pale pale kwenye kipindi cha Jahazi mpaka mauti yalipomkuta. Kibonde alikuwa ni pacha wangu, sehemu ya kazi na sehemu baada ya kazi. Hata pia katika familia tulikuwa tunasaidiana sana. Tunafanya wote Jahazi, akiwa na jambo lake la kifamilia anashiriki, na kwangu anashiriki pia, na baada ya kazi na familia tulikuwa tunafurahi pamoja katika sehemu zetu za starehe. Na mniamini mimi, tunajipenda na tulikuwa tunastarehe vizuri sana na Kibonde. Pamoja na hayo, Ephraim Kibonde alikuwa ni mtangazaji hodari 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 sana wa aina yake kuwahi kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nasema haya kwa sababu gani? Ni mtangazaji peke yake ambaye mimi namfahamu mwenye uwezo ama kwenye TV au kwenye radio wa kufanya kila aina ya kipindi, kila aina ya kipindi. Ukimpeleka kwenye habari atafanya, kwenye michezo atafanya, kwenye burudani atafanya. Alikuwa ni mwanamichezo ambaye yeye binafsi alikuwa anapenda kucheza mchezo wa basketball, mwanamichezo ambaye anapenda kutangaza na kufuatilia mchezo wa mpira wa miguu, kwa maana kwamba ni mshabiki wa mpira wa miguu, mwanamichezo ambaye pia anajua sana kuchambua michezo mbalimbali. Kibonde leo hii rafiki yangu siko naye tena. Yes, nasikitika, lakini sitalia kwa sababu nikilia nitamsononesha, nikimsononesha atalia, akilia nitalia, na tutaendelea kulia mpaka basi. Sitaruhusu nafsi yangu itoe machozi, japokuwa nasikitika, lakini asingelipenda niwe katika majonzi. Ephraim Kibonde Pamoja na kuwa ni mcheshi, alikuwa amejaliwa sana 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 upendo. Kibonde pale ofisini kwetu tunapopaita mjengoni, ukiingia naye, mara nyingi nikiingia naye ofisini au sehemu nyingine yote yenye kadamnasi ya watu, najikuta lazima nimwache nyuma, kwa sababu anasalimia kila mtu kwa kumfuata, kumshika mkononi na kumtazama machoni. Mimi nasalimia kwa mbali tu, mwenzangu anafuata kila mtu, anamshika mkono, anamsalimia, anasonga. Mara nyingi tukienda sehemu najikuta namwacha nyuma kwa sababu hupenda kusalimia kila mtu, na katika kila salamu anayokupa lazima atakuachia kichekesho. Kibonde amekuwa ni tabasamu kwetu sisi Clouds Media, na hivi leo hayupo, tutaendelea kutabasamu kwa yale ambayo ametuachia. Hivi juzi, wiki moja mbili, wiki moja imepita, tumemzika kaka yetu Ruge. Leo tena tunamzika rafiki yetu mwingine Kibonde. Ndio najua mnajiuliza na hata sisi tumejiuliza pia. Kibonde ameondoka, jahazi itakuwaje? Gardner ataishi vipi? Ruge ameondoka, Clouds itakuwaje? Vijana wa Clouds wataishi vipi? Nakumbuka wakati Ruge anaumwa, hata mkurugenzi wangu Joseph Kusaga aliniambia, kaka yenu anaumwa sana, hata akipona naamini atapona, lakini pengine atahitaji kupumzika kwa muda, mumsaidie kazi zake. Je, mmejipanga vipi? Aliniuliza mkurugenzi wangu Joseph Kusaga. Na mimi nilimjibu kwa ujasiri, kwani wewe unadhani Ruge asipokuwepo kazini atataka sisi tufanye nini? Nami nauliza ndugu zangu, kama Ruge hayupo, kama Kibonde hayupo, unadhani wao huko waliko watataka tufanye nini? Watataka tufanye kazi. Na sisi tunaahidi ya kwamba tutahakikisha wanajivunia, tutahakikisha wanajivunia kwamba rafiki zetu, wadogo zetu tumefanya nao kazi, wamekomaa na sasa wana uwezo wa kuendelea kufanya kazi hata kama mmoja wao ambao wanamtegemea hayupo. Tunawaahidi ndugu zetu, tutaendelea kuwafurahisha, tutaendelea kuchapa kazi, tutaendelea kuwafungulia dunia kama Clouds Media. Kwako rafiki yangu FM Kibonde, upumzike kwa amani. Kwangu mimi utaendelea kuwepo moyoni mwangu, hakika utaishi daima nami. Asante.